Mara nyingi tunapozungumzia chakula, wengi kinachokuja katika akilini mwetu ni vitu kama ugali, wali, kachumbari na vitu kama hivyo. Ndiyo, hujakosea. Lakini kumbuka kwamba kuna vyakula vingine ambavyo unaweza kujilisha mwenyewe ili ukue zaidi na kuendelea. Na vyakula hivi sio hivyo nilivyovitaja hapo juu, bali ni vyakula ambavyo vinaendana na kile ambacho binafsi unafanya au unataka kuwa. Chakula kinaweza kuwa ni cha mwili, cha roho, lakini pia cha akili. Kwa leo ningependa tuzungumzie zaidi chakula cha akili. Chakula hiki ndicho kinachotuambia wewe unataka kwenda wapi. Chakula hiki ni tofauti kidogo na vyakula vya kawaida. Kwa mfano, kama unataka kuwa mchezaji bora, chakula unachohitaji ni mazoezi ya kutosha ili uweze kufikia ubobezi. Kama wewe unataka kuwa mwanariadha, chakula kikubwa unachokihitaji ni kufanya mazoezi ya kukimbia, na kama unataka kuwa mwandishi, chakula kikubwa unachokihitaji ni kuandika kila siku. Hiki ni chakula cha mwili zaidi ambacho lengo lake ni kukupatia ujuzi, ingawa bado kinahitaji kutumia akili. Je, wewe unataka kuwa nani? Chakula unachokihitaji ni kipi? Kuna chakula kimoja ambacho kila mtu anayefanya kazi yeyote au anayetaka kuwa chochote au kufikia hatua njema kwenye mafanikio anakihitaji. Ndiyo, chakula kimoja kinahitajika. Chakula hiki ni kukuza akili zetu. Tofauti kubwa iliyopo kati ya binadamu na wanyama wengine ni akili. Tofauti na hapo, kiumbe hicho hatuwezi kukiita binadamu, labda tutakiita nguruwe au mbuzi. Akili ya binadamu ni kitu kikubwa sana ambacho sisi kama binadamu tunapaswa kukitumia kwa weredi wa hali ya juu sana. Inasemekana mpaka sasa hivi binadamu anatumia chini ya 10% ya ubongo wake. Yaani mambo yote ambayo binadamu anayafanya na maendeleo aliyoyafikia yote ni matokeo ya matumizi ya akili zetu chini ya kiwango cha 10%. Muda mwingi binadamu anautumia kufikiria au kuogopa mambo ambayo hayawezi kutokea. 40% ya vitu anavyoogopa binadamu havitakuja kutokea. Na hii ni kweli. Ebu fikiria vitu ambavyo wewe vimekuwa vinakupa wasiwasi. Utagundua kwamba asilimia kubwa ni vitu ambavyo huwa havitokei. 30% ya vitu anavyoogopa mtu vimeshatokea na haviwezi kutokea tena. 12% ni uoga usio na maana juu ya afya zetu na mambo ambayo tayari yalishapita kuhusiana na afya zetu. 10% ni uoga wa vitu ambavyo havipo. 8% ndio uoga halisi. Sasa nahisi unajua kwa nini binadamu wanatumia chini ya 10% ya ubongo wao. Kama asilimia zaidi ya 92 wanaitumia tu kuogopa vitu ambavyo havitokei kabisa kwenye maisha yao. Ndio kusema kwamba muda mwingi mtu anautumia kuogopa vitu ambavyo havitokei kabisa. Kitu pekee katika dunia ambacho kinaweza kufikisha kwenye ndoto yako ni akili yako. Akili yako unailisha nini, rafiki yangu? Kama nilivyosema mwanzoni mwa makala hii kwamba kitu ambacho kila mtu anayefanya kazi yoyote au shughuli yoyote anahitaji ni kuilisha akili yake. Anza sasa kuilisha akili yako mambo mazuri. Wataalamu wanasema kila ambacho unalisha akili yako dakika 60 baada ya kuamka ndicho kitakachokupa mwelekeo wa siku yako. Anza siku yako kwa kusoma kitabu cha kuelimisha au makala za kuelimisha kutoka kwenye blog kama Songa Mbele, ambayo unaweza ukaitembelea kupitia www.songambele.co.tz Anza siku yako kwa kusoma malengo yako uliojiwekea na andika walau mambo matano ambayo utayatimiza ndani ya siku husika. Usipendelee sana kufuatilia au kusikiliza habari hasi. Hizi zinaathiri na kuharibia mwelekeo wa siku yako. Usijijengee utaratibu wa kusikiliza taarifa ya habari au matukio ya asubuhi baada ya kuwa umeamka. Taarifa nyingi zinazokutwa kwenye vyombo vya habari mara nyingi ni hasi, za kuogofya na zisizo kujenga. Na mara nyingi ukizifuatilia hizi taarifa utakuta kwamba hazikupi kitu chochote cha ziada. Hebu jiulize, ni mara ngapi, ni kwa miaka mingapi umekuwa ukifuatilia taarifa za habari, na ni kitu gani umenufaika nacho kwa kufuatilia hizi taarifa za habari? Acha sasa. Usitembee wala usitembelee makundi na kurasa za mitandao ya kijamii ambazo zinatoa habari hasi, bali tembelea makundi yanayoelimisha na kuhamasisha. Soma vitabu, na kila sehemu utakapokuwa hakikisha kwamba unatembea na kitabu. Hii ndiyo njia na hii ndiyo tiketi pekee ya wewe kuanza kutumia akili yako na ubongo wako kwa asilimia kubwa na kwa viwango vikubwa. Kazi yako kubwa kuanzia leo ni kuhakikisha kwamba unapangilia muda wako katika namna ambapo utaweza wewe mwenyewe kunufaika, katika namna ambayo itakuwezesha wewe kuendelea kujifunza na kuendelea kuwa bora zaidi, katika namna ambayo itakufanya wewe utumie ubongo wako katika viwango vikubwa. Kwa leo inatosha. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Endelea kujifunza zaidi kupitia www.songambele.co.tz. Kupata vitabu kama hicho cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, hakikisha unawasiliana na namba ya simu 0684 408 755. Kama upo nje ya nchi, anza na alama ya kujumlisha 255 684 408 755. Karibu sana.